Kwingineko, waumini wa dini ya Kiislamu wanapotarajia kuanza mwezi wao mtukufu wa Ramadhan, wito umetolewa kwa serikali kulegeza baadhi ya masharti yaliyowekwa kama vile muda wa kafyu ili kuwapa waumini hao muda zaidi wa kusali msimu huu. Kwa mara ya pili mfululizo, waumini wa dini ya Kiislamu watalazimika kuadhimisha mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa njia tofauti kutokana na msambao wa virusi vya korona. Waumini walioko katika kaunti tano zilizofungwa wakiathirika zaidi.
Tunaona hali ya uchumi umeathirika. Ni tuchukue mwezi kama huu ambao ni wa Ramadhan, Mwenyezi Mungu anajibu dua zetu, ambapo Waislamu tumejihusisha katika ibada nyingi. Tuitumie hii fursa kumuomba Mwenyezi Mungu atuondolee hili janga na aweze kurudisha hali zetu kama zilivyokuwa pale awali.
Japo ni wakati mgumu kwetu, lakini yote tunakubali kwa kuwa lililopangwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna wa kuweza kulipangua.
Viongozi wa Kiislamu hata hivyo wamezidi kuiomba serikali kuongeza muda wa kafyu hadi saa 5 usiku ili kuwapa muda zaidi kufanya maombi msimu huu wa Ramadhan.
Kupimia qiyas katika ilmu masala ya dini, kuna masala ya fiqh inaitwa qiyas. Qiyas ni muda ambao yani tunapima, maanake tarawih kwa kawaida tunaswali saa 3, na alhamdulillah saa 3 ile saa 4 ni mida ya kafi. Kwa hiyo kwa sisi Waislamu tunaweza kujipanga kwa mida ya takhfif, kwa sababu salatu tarawih ni unaswali ni sunna. Kwa hiyo tunaiomba serikali yetu ya Kenya ikikuwa kutuangalia ile nafasi ambayo tutaweza kuiongeza, watuongezee.
Waumini wa Kiislamu wamekumbushwa umuhimu wa kuzingatia na kuadhimisha mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao hufanyika kwa siku 29 hadi 30.
Kwa hivyo kama tumekatazwa kitu fulani, haukifanyi kile kitu kwa sababu ya malengo ambayo kwamba ni tofauti. Wafanye ama wawache lile jambo kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wajizuie na maji, wajizuie na vyakula, wajizuie na wake zako ama na mke wako katika mchana wa Ramadhan.
Jamii imekuwa yote ni jamii yenye kuhitajika sasa kupeana usaidizi. Kwa hivyo mtu amwangalie jirani yake, mdogo kwa mkubwa, aliojiweza, asiyojiweza, tuweze kusaidiana katika mwezi kama huu na siku zinazokuja.
Maimamu sasa wakiwasihi waumini wa Kiislamu kuzingatia kwa kikamilifu mfungo huu ambao unatarajiwa kuanza kesho Jumanne. Andrine Kilemi, TV47.